Yeah, inakuwaje mzee? Kama kawa, mimi naitwa Scale_TZ and it's been a long time mimi hatujakutana kidogo, lakini nataka nikujuze kwamba it's all about Nipsey Hussle trending mzee. Ukipita kwenye Instagram, Facebook na Twitter, story kubwa ambayo imetrend sasa hivi kwenye ulimwengu wa burudani duniani kote ni kifo cha rapa Nipsey Hussle. Lakini jana April 2 mwaka 2019, taarifa zikatolewa na polisi wa Los Angeles nchini Marekani na kudai kuwa wamembaini muhusika anayetuhumiwa kumuua rapa Nipsey Hussle nje ya duka la nguo la The Marathon Clothing Jumapili ya Machi 31 mwaka 2019. Mtuhumiwa huyo ambaye ametambulika kwa jina la Eric Holder mwenye umri wa miaka 29 kwa sasa inaripotiwa kuwa anasakwa na idara ya polisi Los Angeles kwa mauaji hayo pamoja na wengine wawili waliopoteza uhai kwenye shambulio hilo. Siku ya Jumatatu April 1 mwaka 2019, maelfu ya mashabiki walijitokeza nje ya duka la rapa huyo na kuomboleza, huku wengine wakiimba nyimbo zake tofauti tofauti, na baadaye sauti za risasi kusikika na watu kuanza kukimbia, lakini baadaye sauti hizo zilihusishwa na milio ya chupa pamoja na baruti na kuripotiwa kuwa sio risasi mzee. Lakini pia mwigizaji Nick Cannon pia amesema yuko tayari kuendeleza kile ambacho rapa Nipsey Hussle alikuwa amekiacha kipo kwenye documentary. Unaambiwa kuwa kuna mengi yamezungumza baada ya kifo cha rapa Nipsey Hussle, ambapo malalamiko mengi yanapelekewa katika serikali ya Marekani ikihusishwa kuwa ndio imefanya tukio hilo la kumuua mshikaji na mauaji hayo ambayo yametokea Machi 31 mwaka 2019 nchini Marekani, mji wa Los Angeles. Inaelezwa kuwa kwa wengi wanaamini rapa Nipsey Hussle ameuawa kutokana na harakati zake za kutaka kuiachia makala au documentary ambayo inaelezea kuwa kuna tiba ya dawa ya virusi vya ukimwi pamoja na saratani, ambapo ndiyo dawa iliyogunduliwa na marehemu Dr. Sebi aliyefariki Agosti 6 mwaka 2016. Inaripotiwa kuwa endapo dokumentari hii ingeachiwa, basi dawa ya ukimwi ingejulikana na kungepelekea serikali ya Marekani kukosa fedha ambazo tayari pamoja na dawa za ambazo tayari imekuwa ikijiingizia na kutengeneza pamoja na kutengeneza kinga pamoja na madawa ya kupunguza makali ya VVU. Umeona bana eh? Mwimbaji na mwanamuziki Nick Cannon pia ametumia ukurasa wake wa Instagram kusema kuwa ataendelea kuyaenzi mambo ambayo Nipsey aliyaacha, ikiwemo kuiachia documentary ya Dr. Sebi na kusisitiza kuwa hawawezi kuuawa wote na ataimalizia na kuiachia documentary hiyo hivi karibuni. Man, mimi naitwa Scale_TZ. Kwa updates nyingine juu ya kifo cha rapper Nipsey Hussle, endelea kukaa karibu na mimi, nitaendelea kukusogezea hapa kile ambacho kina trend. What more can I say, baby? Love you and I'm out.